Naitwa Moses Joseph Machari, ni mkuu wa wilaya ya Mkalama, lakini kwenye maadhimisho haya ya Nane Nane kwa mwaka 2025 mwenyekiti wa kamati ya itifaki. Na leo ni siku ya sita toka tumeanza maadhimisho haya. Hii ni taasisi kubwa kabisa, nadhani ni baba wa vyuo vikuu vyote hapa nchini. Viongozi wengi wamepita huko na bila shaka wengi ambao wamepita huko ndio wameenda wakafikiria ngoja waanzishe vyuo vingine. Na hakika tulivyofika katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumekutana na teknolojia mbalimbali. Tumewaona mabinti wadogo kabisa wakitengeneza bidhaa na huduma mbalimbali. Wanazalisha mafuta mengine ambayo yanaondoa makunyanzi, tumeambiwa. Wana shower gels vizuri kabisa. Na hata mimi nimeamua kuwa mteja kidogo, niende nikajaribu ili kusudi nione kweli kama labda makunyanzi yanaweza sije yakaninyemelea. Kwa hiyo hongereni sana watu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia ndaki hiyo ya masuala ya kilimo na teknolojia za kilimo. Lakini pia tumejionea masuala mazima ya ufugaji wa samaki, jinsi gani ya kuweza wana teknolojia ya kuweza kuwakamata vifaranga bila kutumia mikono. Wanazo mashine hapa kama tunavyoona hapa nyuma, sababu wanatuambia kwamba ukamataji wa vifaranga kwa njia ya mikono au kuhesabu kwa kukamata moja moja, kwanza riski ni kubwa, vifaranga wa samaki wengi wanapoteza maisha, wanasema mpaka 25%. Lakini kwa mashine hiyo ni kwamba kuona kwamba vifaranga wanakufa ni nadra sana. Kwa hiyo napenda kutumia fursa hii kuweza kuwaalika wale wafugaji wa samaki ambao wamekuwa wanazalisha vifaranga kwa ajili ya kuwauzia wateja mbalimbali waweze kutembelea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika ndaki hii ya masuala ya kilimo pamoja na teknolojia zake, wanaweza kunufaika na swala hilo. Lakini pia tumeona hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanazo apps ambazo zinawaunganisha wakulima na watoa huduma za masuala ya kilimo. Kwa hiyo huna haja pengine ya kufunga safari kwenda kumtafuta afisa kilimo ofisini kwake. Ile kupitia applications hizo unaweza ukasearch kama wale ambao wanatumia applications kama za Bolt, za Uber, unavyomuita afisa usafirishaji au mtu ambaye pengine anaendesha taxi, basi na hivyo hivyo unaweza kupata watoa huduma wa masuala ya kilimo na hatimaye inaweza kukusaidia wewe kuweza kupata huduma zile ambazo unastahili ukatatua tatizo ambalo linaukabili.